Naam, na hii ni sehemu ya 10 ya simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua, Nusu Siku Ndani ya Jeneza, na msimulizi wako Lee, yani Wins Van Lee. Mara nyingi anaanza kutoka mwanaume nje. Ni aibu sana kwa sababu mtu huyo anakuwa hana yule pepo tena, yule pepo ameshamtoka, na baadaye mwanamke anafuatia. Huwa hawaongozani hawa watu waliotoka kutenda dhambi ya kuzini wakiwa gesti. Lakini kama kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe msimulizi wako kama nishawahi kuwaona watu, ingawa sijawahi kwenda gesti, sijawahi kabisa, sijawahi kabisa jamani. Haya, tunaendelea. Si rahisi kwa binadamu wa kawaida kuishinda roho ya Ibilisi, shetani muovu. Mara nyingi inatanguliza uwezo wa mtu kutenda hilo kosa. Hiyo roho bwana inaleta ule utamu wa hiyo dhambi ambayo inamtaka afanye. Ndio maana mtu akizini hawezi kufikiria kuzini tu, lazima kuna muda atasikia sauti nyingine ikimzuia kufanya hilo tendo kwamba ni dhambi, lakini ule utamu wa hilo tendo lina izidi hiyo sauti ya kumkataza. Sisi tulishahukumiwa, yani hatuna tena msamaha hata iweje. Ndio maana tunakazana kila sekunde kuhakikisha kwamba wanadamu mnapotea, yani mnapoteza mengi sana, mnapotea kwenye njia ya kumfuata Mungu wenu. Kuna pepo la maafa na vilio. Kazi yao ni kuhakikisha binadamu wanalia na kufa kila sekunde. Haya mapepo yapo kwa kitengo. Mfano, kuna kitengo cha ajali, kitengo cha sumu, kitengo cha magonjwa, kitengo cha vifo vya ghafla, lakini mwisho wa kazi zao ni kuua na kusababisha vilio kwa wanadamu. Hao ni pepo wa kusababisha maafa na vilio. Napenda nikupe mfano mmoja. Ninyi binadamu huko duniani, mtu akifa, mna kawaida ya kusema ni mapenzi ya Mungu au ni mipango ya Mungu. Mnakosea sana kusema hivyo, kwa sababu hamjui lolote na tena hamjui maandiko yanasemaje. Mungu alipanga binadamu azaliwe, akue, aishi mpaka, yani aishi, sijui nikwambie ili uweze kunielewa. Kwa sasa Mungu amesema natakiwa muishi miaka 75. Kupita hapo mtu lazima uwe na nguvu fulani hivi. Kwa hiyo mtu akifa mapema chini ya miaka 75, umeona bwana? Yaani mtu anakufa ana miaka 25, miaka 45 au miezi kadhaa. Hicho si kifo cha mpango wa Mungu. Ni sisi, ni mpango wetu sisi mashetani. Watumishi wote wa Mungu waliishi miaka mingi hadi uzeeni mwao, wakalala kwa mapenzi ya Mungu wenu. Kama umesoma kitabu cha Biblia utaona kizazi cha Adamu na Eva ambacho ni Kaini, Abeli, Enoko, Noa, Abrahamu, Sara, Loti, Isaka na kuendelea. Walilala pale walipofikisha umri wa kufanya hivyo. Yaani walikufa wakiwa zaidi ya miaka 75. Hakuna aliyekufa chini ya hapo. Unafikiri ni kwa nini? Sasa nitoe mfano wa pepo la ajali. Hili pepo lina tabia ya kuwaangalia binadamu katika kundi moja tu. Mfano, pepo limeona basi limebeba watu wengi, hapo hapo linaamua kuingilia. Linaamua kuingilia kati na kuua. Kama unataka kuuliza kitu niulize. Alipozungumzia mfano wa ajali, nilitaka nimuulize kuhusiana na kifo changu kilikuwaje ile siku. Ina maana mtu akifa, tunavyosema siku yake imefika, tunakosea. Yule shetani akaniambia kwamba mnakosea sana. Siku ya binadamu kufa ni kufika umri uliopangwa na Mungu wenu. Unajua Mungu anapo mbariki mtu wakati anazaliwa, lazima anamwandikia na siku yake ya kufa.
Wapo binadamu waliishi miaka mingi sana. Kama sijakosea, Methusela kwenye Biblia wanaandika hivyo, ndiye aliyeongoza kuishi miaka 969 ndiko akafa. Baadaye Mungu wenu alipunguza umri wa kuishi, ilishuka mpaka miaka 75. Ndio maana ajali nyingi haziwakuti wazee wa miaka hiyo. Wewe fuatilia, ajali nyingi zinawakuta vijana hivyo wa miaka 40, 40, 30, miaka 20. Kinachotuumiza sisi huku ni jinsi ninyi mlivyojaliwa kuwa na maandiko ili msome, lakini hamfanyi hivyo. Ndio maana mnapitwa na mengi sana. Nyoka zamani alikuwa na miguu kama mjusi, anatembea kama mjusi. Lakini kwenye maandiko yenu ipo, lakini nyie hamjui kwa sababu hamfuatilii. Si hilo tu, hivi mnajua kama mwanamke mwanzoni kabisa alikuwa akizaa bila uchungu? Hamna bwana, hapo nilimkatalia, hapo nilimkatalia. Sikiliza wewe binadamu uliyekufa. Maandiko yenu yenyewe yanasema Mungu wenu alipobaini dhambi iliyotendwa na Eva na mumewe Adamu kwa kushawishiwa. Umeona bwana? Alitoa adhabu kali. Katika adhabu hiyo kila mmoja alipewa ya kwake. Adamu aliambiwa adhabu yake itakuwa kutoa jasho ili apate chakula. Ndio maana mpaka sasa kule duniani kwenu mwanaume ndiye anayelisha nyumba kwa kufanya kazi. Yaani mwanaume ndiye mtafutaji mkuu. Na tena wengine wanafanya kazi ngumu sana ili mradi tu familia zao zipate kula na kuishi vizuri. Mwanamke yeye kufanya kazi anapenda, lakini hajisumbui sana kufanya kazi ngumu kwa sababu si adhabu yake. Yeye aliambiwa adhabu yake itakuwa ni kuzaa kwa uchungu. Atazaa kwa uchungu. Pia akaambiwa atatawaliwa na mwanaume. Lakini hapo kwenye kuzaa kwa uchungu, siku hizi wanawake wengi hawapendi kuzaa kwa uchungu. Wanapenda kuzaa kwa njia za kisasa, yani operation. Ila bado hawawezi kukwepa uchungu na mateso ambayo Mungu aliwaadhibu. Watabaki na mshono, utawatesa. Utawatesa sana. Pia akaambiwa atatawaliwa na mumewe. Kwa hiyo ina maana wanawake wanaposema usawa wanakosea. Nilimuuliza yule shetani mdogo, akaniambia wanakosea sana, kwani wanavunja maagizo ya Mungu wenu. Kwetu sisi wanawake ndo tunawatumia kuvunja utaratibu wa Mungu wenu. Yaani tunatumia wanawake wenu huko duniani katika dhambi kama zote ili wavunje utaratibu wa Mungu wenu. Ipo mifano mingi sana. Kwa mfano, ukianzia mfano wa mwanzo kabisa wa maandiko kwenye kitabu chenu cha Agano la Kale ambacho kiliandikwa mwaka 1688 kabla ya kuzaliwa Kristo. Adamu alimkosea sana Mungu kwa kutumiwa na mke wake. Nyoka alimdanganya Eva kuhusu tunda, akalila na akampa mumewe. Mungu alikasirika. Umeona? Ukitoka kwa Adamu utakutana na Samsoni, yule mnadhiri wa Mungu wenu. Naye alimkosea Mungu kwa kupitia kwa mwanamke ambaye ni Delila. Ukiachana na Samsoni, Mfalme Suleimani naye alimkosea Mungu kupitia wanawake. Kuna mtu alikuwa anaitwa Hamani, mfalme aliamuru akatwe kichwa kwa sababu ya mwanamke. Yusufu, kama unamkumbuka, alikwenda jela kwa sababu ya mke wa mfalme, alimsingizia uongo wa kwamba alitaka kumbaka. Kifupi, kazi zetu nyingi sana za kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu wenu tunazipitisha kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke ni kiumbe dhaifu. Kiumbe dhaifu mwanamke. Majambazi wengi wanakamatwa kwa sababu ya kutegewa wanawake. Nataka kuuliza swali, tangu umekuja huku kutoka duniani, Unadhani ni muda gani? Ni kama wiki moja hivi. Nilimwona yule kiumbe anacheka sana. Nikashangaa anachekea nini wakati ni kweli. Akaniambia haiko hivyo. Huku kwetu tunaishi kama watawala wakuu wa wenye nguvu za giza. Siku moja kwetu ni kama miaka 10. Yaani siku moja ni kama miaka 10 hivi. Siku moja hiyo ambayo nyinyi kwenu duniani ni siku moja, lakini huku kwetu ni kama miaka 10. Tangu siku umekuja huku, kule duniani leo ni siku ya pili. Na tena asubuhi, si ndo manake? Ehe. Lakini huku ni miaka 20 imeshapita. Kweli tutaonana siku nyingine, kwani nimepewa amri ya kukuacha. Nilitaka kusema kitu, lakini kufumba na kufumbua sikumuona yule kiumbe mbele ya macho yangu. Nikajikuta nimesimama kando kando ya kiumbe mwingine aliyekaa kwenye kiti cheupe. Pembeni yake walisimama viumbe wengine wanne, wawili upande wa karibu wa kushoto, wawili upande wa kulia. Yule kiumbe akaniambia karibu ukae. Alionekana yeye ni bosi wa wote, kwani eneo alilokaa ni vizuri sana, mahali pazuri panavutia. Nikamuuliza yule kiumbe aliyekaa sehemu nzuri sana, je, nikae wapi? Yule kiumbe akaniambia si ukae. Niligeuka kuangalia pa kukaa, nikaona kiti kingine kidogo, lakini ni kizuri sana, cheupe. Nikakaa kwa kujiachia. Je, unataka kufahamu nini kiliendelea baada ya yule kiumbe wa kwanza aliyempitisha Emmanuel kwenye sehemu anakofanyia mazoezi ya watu kwenda Jehanamu, yani watu wanakoungua moto, kwenye nyumba ambazo zinaonyesha nyota na tabia za watu za mnyama na sehemu mbalimbali? Baada ya yule kiumbe kutoweka, akakutanishwa na kiumbe mwingine mpya. Sasa unataka kufahamu nini kiliendelea baada ya hapo? Kuna mengi sana ya ajabu yaliendelea. Usikose kuifuatilia sehemu ijayo, sehemu ya 11 ya simulizi hii nzuri sana, na msimulizi wako Lee. Unaweza ni follow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee. Karibu.